CRDB nchini umesema kuwa benki hiyo imeendelea kufanya vizuri katika tawi lake nchini Burundi licha nchi hiyo kukumbwa na machafuko ya kisiasa na hali ya usalama. Kutoka Arusha, mwanahabari wetu Jamila Omar na taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa CRDB Dr. Charles Kimei ameeleza kwamba baada ya kutekeleza wajibu wao wa ndani na kuifanya benki kuwa katika kiwango kilicho sasa, benki hiyo imelazimika kufungua matawi nje ya mipaka ya nchi, na kwa Burundi hali ya kampuni hiyo imekuwa ya kuridhisha. Dr. Kimei amesema baada ya mafanikio hayo, CRDB imekuwa ikitumia sehemu ya faida yake katika huduma za kijamii, ambapo imeweza kufanikisha harambee ya zaidi ya shilingi milioni 100 katika ujenzi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Siha Sango mkoani Kilimanjaro.
Lakini naona kwamba sasa hivi tumekamilisha mpango mkakati wa kuwa na critical mass ya network ambayo inatuwezesha kuwafikia Watanzania karibu wote. Tulianza Burundi, Burundi imekaa vizuri. Sasa tutaenda mahali pengine. Burundi unajua kulikuwa na matatizo ya uchaguzi na nini, lakini Burundi tawi letu na nini, kampuni yetu kule inafanya vizuri.
Kwa upande wake, mchungaji Cuthbert Temba ambaye ni kiongozi wa usharika wa Siha Sango amesema kukamilika kwa jengo hilo ambako kumewezeshwa kwa kiwango kikubwa na mchango wa benki ya CRDB kutasaidia kuondoa hatari ya waumini kupata madhara ya kuangukiwa na jengo la zamani ambalo limedumu kwa zaidi ya miaka 100.
Katika harambee hii tulikuwa tunakusudia kukusanya milioni 200 kwa ajili ya kazi ya kupaua lile jengo linaloonekana pale, lakini pia na kuendelea na hatua nyingine za ujenzi. Mpaka tunaingia kwenye harambee tulikuwa tuna milioni 89, na michango pamoja na harambee hii tuliyofanya tumekwenda zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumefikia lengo.
Tunajua kwamba mafanikio mengi tuliyopata sio kana kwamba ni sisi tu tunafanya wenyewe, lakini kila kitu tunachofanikisha kinasaidiwa na Mungu. Kuna mkono wa Mungu.
Jengo la awali ambalo linaonekana kuchoka linasadikiwa kwamba limejengwa kati ya mwaka 1915 na 1919, ambalo pia limekuwa sehemu ya historia ya kipekee kwa wakazi wa Siha.